Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ikiwa leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu. Inshallah khairi, tupo kwenye kitabu chetu bado cha Matnu 40 an-Nawawi. Tupo katika hadithi nambari 10, al-hadithu al-ashira, hadithi namba 10. Hadithi namba 10. Hadithi inasema an Abi Hurairata, hadithi imetoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kwamba inna Allaha tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri. Inna Allaha tayyib, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri. La yaqbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu hakubali kitu chochote isipokuwa kiwe kizuri. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu amara almu'minina, amewaamrisha waumini wote katika ulimwengu, bima amara bihi almursalina, kama alivyoamrisha mitume almursalin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini wote katika ulimwengu kama alivyoamrisha mitume almursalin. Kipi walichoamrishwa? Faqala ta'ala, pale Allah aliposema ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati, kuleni katika vyakula vizuri, kisha wa'malu saliha, fanyeni matendo mema. Kwa hichi ndicho kitu ambacho wameamrishwa mitume mursali, na sisi waumini wote katika ulimwengu tunatakiwa tukifanye kama walivyoamrishwa mitume. Kitu gani? Ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati, kuleni katika vyakula vizuri, kisha wa'malu saliha, fanyeni matendo mema. Kwa hiki ndicho kitu ambacho wameamrishwa mitume na sisi waumini, yaani Waislamu, tumeamrishwa vitu hivyo tuvifanye. Lakini pia qala taala, Allah pale aliposema tena, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu minat tayyibati, kuleni katika vyakula vizuri, ma razaqnakum, katika vile tulivyokuruzukuni. Kisha mtume baada ya hapa, thumma dhakara rajulu, kisha mtume akamtaja bwana mmoja, yutilu safara, bwana huyu ametoka safari yake refu kabisa. Huyu bwana ashghatho, huyu bwana alikuwa na ashghatho. Ashghatho maana yake alikuwa na nywele nyingi, aghbara, nywele hizo zimejaa mavumbi. Yamuddu yadaihi, kisha akawa ananyanyua mikono yake ila samai, kuelekea mbinguni kama hivi. Mtume akamtaja bwana mmoja ametoka safari refu, huyu bwana nywele zake ni ndefu, tena aghbaran, zenye mavumbi. Kisha huyu bwana yamuddu yadaihi, akawa ananyanyua mikono yake juu ila samai, kuelekea mbinguni. Kisha akawa anasema ya Rabbi ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, kama vile anaomba dua. Wa mat'amuhu haramun, hali ya kuwa mtu huyu anakula haramu. Wa mashrabuhu haramu, na anakunywa vinywaji vya haramu. Wa malbasuhu haraman, na anavaa mavazi ya haramu. Wa ghudhiya bil harama, na anajenga afya katika njia haramu. Fa anna yustajabu lahu, vipi atajibua dua yake mtu huyo? Utamkuta mtu ananyanyua mikono yake juu anaomba ya Rabbi ya Rabbi, hali ya kuwa mtu huyo anakula haramu, anakunywa haramu, nguo zake ni haramu. Fa anna yustajabu lahu, vipi atajibiwa dua zake mtu huyo? Maana yake mtu huyo hawezi kujibiwa dua zake. Kwa kila kilicho vyakula vya haramu na ukivaa mavazi ya haramu na ukiwa unakunywa vinywaji vya haramu, basi dua zako huwezi kujibiwa. Rawahu Muslim, hadithi kipokea al-Imamu Muslim. Tayeb, al-hadith al-hadi ashara, hadithi ya 11. An Abi Muhammadi al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, hadithi imetoka kwa Abi Muhammad al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Sibtu Rasulullah, hiki ni kijukuu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa raihanatihi, na hii ni katika kitulizo chake Mtume. Raihanatihi ni kitulizo cha Mtume radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwiradhi na baba yake huyo. Qala, amesema Abi Muhammad al-Hasan ibn Ali, anasema hafidhtu, mimi nimehifadhi, min rasulillahi, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana anasema kwamba yeye alihifadhi maneno kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni maneno gani ambayo kahifadhi? Maneno haya yanasema, Mtume anasema da'i, acha, ma yaribuka, yale yanayokutia mashaka, ila ma, yaendee mambo ambayo la yaribuka, hayakutii mashaka. Narudia, Mtume anasema da'i, acha, ma yaribuka, yale mambo ambayo yanakutia mashaka, ila ma, yaendee yale ambayo la yaribuka, hayakutii mashaka. Kwa jambo lolote ambalo linakutia mashaka unatakiwa uliache haraka, liendee, lifuate, shikamana na jambo ambalo halikutii mashaka. Ndio maana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, rawahu Tirmidhi wa Nasai, hadithi kipokea al-Imam Tirmidhi, lakini pia kipokea al-Imam Nasai. Wa qala Tirmidhi hadithun hasan sahih. Al-Imam Tirmidhi tena amesema hadithi ni nzuri, tena hadithi ni sahihi kabisa. Tayib. Alhadithi athani ashara, hadithi ya 12, an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala, hadithi imetoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amradhi, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min husni islamil mar'i, katika tabia nzuri za mtu Muislamu. Min husni islamil mar'i, katika tabia nzuri za mtu Muislamu, tarkuhu, ni kuyaacha mambo ambayo la yaanihi, hayamhusu. Katika tabia nzuri za mtu Muislamu, min husni islamil mar'i, katika tabia nzuri za mtu Muislamu, tarkuhu, ni kuyaacha mambo ambayo la yaanihi, hayamhusu. Jambo lolote ambalo halikuhusu ukiliacha, hiyo ndio tabia nzuri ya Muislamu. Unatakiwa usiwe mbea, usiwe mheke, isipokuwa uwe ni mtu ambaye uko flexible, uko linu janib, kuwa mtu ambaye strong, kuwa mtu ambaye unafanya maisha yako, usifuatilie mambo ambayo hayakuhusu. Huu Uislamu umekataza. Ndio maana Mtume akasema min husni islamil mar'i, katika tabia nzuri za mtu Muislamu, tarkuhu, ni kuyaacha mambo ambayo la yaanihi, hayamuhusu. Ukiacha hayo tu, basi unakuwa ni mtu mwenye tabia nzuri katika tabia za mtu Muislamu. Hadithi anasema hadithi ni hasan, hadithi ni nzuri. Rawahu Tirmidhi, hadithi kipokea al-Imam Tirmidhi wa ghairuhu hakadha, na wengineo pia wamepokea hivi hivi hadithi hii. Kwa hiyo inatakiwa mtu yeyote jambo kama halimhusu anatakiwa asilifanye, kwa sababu anapata madhambi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza mambo hayo. Alhadithi thalith ashara, hadithi ya 13. Tumetoka hadithi ya 12, sasa ni hadithi ya 13. Tayeb, an Abi Hamzata Anas ibn Malik, hadithi imetoka Abi Hamzata Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amradhi. Khadim Rasulillah, huyu ni mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, amesema Mtume, la yu'minu ahadukum, hatokuwa na imani mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibba li nafsi, kile anachokipendelea nafsi yake. Narudia, Mtume anasema la yu'minu ahadukum, hatokuwa na imani mmoja wenu, manake hatuamini mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibba li nafsi, kile anachokipendelea nafsi yake. Ukitaka kujipima kama wewe una imani au huna imani, basi kile kitu ambacho unakipenda wewe ukimpa mwenzako, sawa, basi utakuwa na imani. Sasa ukijiona wewe huna hii tabia na huna imani hiyo, basi tambua kama wewe si mu'min, bado hujafikia malengo ya mu'min na bado hujafikia daraja ya mu'min. Kwa Mtume ndio maana akasema la yu'minu ahadukum, maanake hatakuwa na imani mmoja wenu, maanake si muumini mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsi, kile anachokipendelea nafsi yake. Una kanzu mbili, moja nzuri, moja chafu chafu mbaya. Akaja mtu, naomba uniazime kanzu au nigee kanzu, basi mpe ile nzuri mpya ambayo unaipenda. Hapa ndio utakuwa na imani kamili. Lakini ukimpa ile kanzu mbaya chakaa, au ukimpa nguo mbaya au kitu chochote kibaya, kama una uvili, basi wewe utakuwa bado hujafikia malengo ya kuwa mu'min na wala hujafikia malengo ya kuwa na imani. Sasa ili uwe na imani, lazima hadithi hiyo ifanye kazi. Mpendelee mwenzako kile kitu ambacho unakipendelea wewe mwenyewe katika nafsi yako. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi kipokea al-Imam Bukhari, lakini pia kipokea al-Imam Muslim. Inshallah khairi. Kwa leo tufike hapa, tumombe Allah tufanye pesi. Wale watu ambao hawajanunua vitabu basi waende wakanunua vitabu, tunawaomba katika maduka ya vitabu. Ukifika pale kwenye duka la vitabu, mwambie muuza kitabu, mwambie muuza vitabu kwamba akupe kitabu kinaitwa Matnu Arbain an-Nawawi, Matnu Arbain an-Nawawi, ili uende sambamba na sisi katika darasa hizi inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atukinge na kila balaa na shari za mahasidi pamoja na majini na binadamu. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.